Story ulizungumza leo mtu anakufa, lakini dakika 90 zimemalizika, umeadhibiwa wewe leo.
Kaka. Yote kwa yote kakaangu, unajua utumbo wa utupwi. Na isitoshe wape kichwa wanyoe nywele zitaota. Kwa hiyo kaka, yote kwa yote sisi leo tulikosa bahati, tumekosa goli kama 15. Wachezaji wangu walijituma kwa idara. Yaani wachezaji wangu leo walipambana sana. Tumekosa bahati kama goli kama 15, 16 za wazi kabisa kakangu. Bahati leo haikuwa yetu.
Zile pasi milioni 2 ambazo huwa zinapigwa sana leo hazijaonekana leo.
Leo pasi hatukupiga nyingi kivile kutokana na timu yenyewe tulikuwa tunacheza nao. Muda mwingi yani alikuwa anacheza mpira ambao sisi hatujauzoea yani. Matokeo yake yani wakatutoa sisi kidogo kwenye mchezo, pasi hatukupiga nyingi kivile, tulipiga pasi kama 750,000 tu. Tulipiga pasi kama 750,000.
Uwezo wa Simba leo kwenye mechi hii ya leo unauzungumziaje? Kwa sababu tumeona haikuwa kama kile kiwango ambacho watu wengi wamezoea, mashabiki wengi wa soka wamekizoea.
Timu yangu sio siri, leo imecheza vizuri, imecheza vizuri sana, nimeridhika mwenyewe uchezaji wangu kwa timu yangu. Isipokuwa ilikosa bahati ya kufunga magoli. Bali bahati tu haikuwa yao. Kwa hiyo ndio hicho, yote kwa yote, wao wenzetu wameambulia ubao, sisi tutaambulia kombe. Wao watakuwa wanapanda matembele, sisi tunapanda ndege kama kawaida.
Wapo baadhi ya mashabiki wa Simba ambao nimezungumza nao wanalia na refari. Hii kwako unaitazamaje?
Hao kila mtu jua na mtazamo wake. Unajua marefa yetu sisi wanaeleweka jinsi walivyo miaka yote. Kwa marefa yetu ndio wale wale, hawana jipya. Huwezi ukalaumu sababu ndio marefa yetu, tutafanya nini? Huwezi kufanya jinsi. Refa wale ndio wale wale, hamna jinsi. Ndio wale wale, ndio tabia zao zile zile. Mimi sina wa kumlaumu refa la nini, isipokuwa kwa kifupi hatukuwa na bahati tu leo kaka.
Unahisi leo Yanga wamewazidi wapi?
Walipata bahati tu, hicho ndio walitozidi wao, walipata bahati, magoli hataki kuingia.
Magoli yanataka kuingia kwa nini?
Ndio hivyo mipango ya Mungu. Wao walimuomba Mungu na sisi tukamwomba Mungu, lakini wao Mungu alikuwa upande wao, magoli kwetu hayataki kabisa kuingia. Wachezaji wetu wamejitahidi, wamepambana kwa hali na mali, wamejitahidi sana. Wachezaji wangu leo wamepambana, wamepambana. Wao na sisi tumekosa goli karibu 15, 16.
Mechi za pre-season kuanzia Morocco, Arusha, mmeonekana mkoa mna ufinyu sana kupata magoli na draw, lakini pia mlishinda mechi moja pale Arusha. Je, kutokuwepo kwa Chama na Miquissone, hii inaweza kusababisha kwamba Simba msimu huu kuwa ngumu kwa sasa kwenye upande wa upachikaji wa magoli?
Hiyo haijalishi kwa sababu sisi tushakuwepo na Chama, tushakuwepo na Miquissone, hao walitufunga vile vile. Kwa hiyo kutokuwepo kwao wao ni sio kwamba inazuru kivile, yani sisi bado tuko vizuri na tutaendelea kuwa vizuri na tutaendelea kupambania kuendelea kuchukua kombe ambalo linajulikana na CAF pamoja na FIFA.
Lakini mechi karibuni tano magoli hayaingii. Mechi karibuni tano magoli hayaingii.
Ndio hali ya mchezo, ndio hali ya mchezo. Walimu, benchi la ufundi nafikiri wameona tatizo liko wapi, watajua wanafanya wao. Unajua hilo swala mara nyingi litakuwa ni la kiufundi zaidi. Wachezaji tuliokuwa nao, walimu wetu wanajua watumie mbinu gani wapate matokeo.